Mwandishi wa habari wa Al JAZEERA SHEREEN ABU AQLEH ameuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akiripoti kuhusu uvamizi wa vikosi vya usalama vya ISRAEL katika mji unaokaliwa na JENIN Magharibi nchini humo. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha QATAR, kimeripoti kuwa mwandishi huyo mkongwe mwenye umri wa miaka 51 alipigwa risasi makusudi na wanajeshi wa ISRAEL huku mwandishi mwingine akijeruhiwa. Hata hivyo, jeshi la ISRAEL limekanusha kuwa vikosi vyake vililenga waandishi wa habari, bali waandishi hao wa habari walipigwa risasi na wapiganaji wa Kipalestina. Waziri wa mambo ya nje wa ISRAEL, YAIR LAPID, amesikitishwa na kifo cha SHEREEN ABU AQLEH na wamepanga kufanya uchunguzi wa pamoja na mamlaka ndani ya Palestina. Kwa upande wake, msaidizi wa waziri wa mambo ya nje wa QATAR, Lolwa Al-Khater, amesema Abu Akleh alipigwa risasi maeneo ya usoni ambapo alivaa kofia ya chuma pamoja na fulana inayomtambulisha kuwa yeye ni mwanahabari. Kufuatia kifo cha Abu Akleh, Wizara ya Afya ya Palestina imethibitisha kifo chake na kudai kuwa walimkimbiza hospitalini akiwa katika hali mbaya baada ya kupigwa risasi. SHEREEN ABU AQLEH alikuwa ni mwandishi mwandamizi na mashuhuri katika kituo cha habari cha Kiarabu cha Al JAZEERA ambaye amekuwa akiangazia mzozo wa ISRAEL na Palestina takriban miaka 15. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram. Na hii ni Daily News Digital.